Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Gospel on Air, karibu pia tena na tena. Mimi naitwa Judy Njole, ninaendelea kukaribisha kwa sababu pia siku ya leo kuna mambo mengi sana na mazuri kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama. Vipindi vingi sana vilivyopita umepata nafasi ya kukutana na watu wa tofauti tofauti, waimbaji na watu wengine mashuhuri sana sana, lakini kwa siku ya leo mimi nakuletea kwako MC ambaye anafanya kazi na ameshafanya kazi nyingi sana za watu za Watanzania ambao kiukweli nimepata nafasi ya kuweza kumfuatilia kwenye page zake za Instagram. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kumfuatilia kiukweli. Page yake iko smart sana, afu iko vizuri sana, na kwa wale ambao tumeshapata nafasi ya kuhudhuria katika sherehe ambazo amekwisha kufanya, basi tumekuwa tukienjoy sana sana sana. Basi kwa siku ya leo mimi niko naye kupitia Gospel on Air, utakwenda kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake, imekuwaje mpaka akawa yeye hivi akatokea MC Gara B. Hapo zamani alikuwaga wapi, alikuwa anafanya nini? Na wewe Mtanzania, nadhani unajua hapa Tanzania kuna MC wengi sana, wengi, yani kwa nini yeye ameonekana kwa sasa hivi akiwa yani ana make headline kiukweli, tusiseme uongo, kwa sababu amekuwa akifanya kazi nyingi sana na kazi zimekuwa zikikubalika, hata kama unaangalia tu lakini husemi, lakini ukweli ni kwamba kazi yake zimekuwa zikikubalika sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Thank you, asante sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mtanzania ambaye unatutazama hivi sasa, na mimi pia anatamani sana kuweza kufahamu kwanza kabisa jina lako kamili ni lipi?
Well, jina langu kamili naitwa Godfrey Rugarabamu. Godfrey Deogratias Rugarabamu. Kwa hiyo Gara B imetoka kwenye Rugarabamu.
Na wewe ni Mtanzania kabisa.
Mimi ni Mtanzania, kanda ya ziwa moja.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana kiukweli walikuwa wana kipindi ambacho mimi nikikaa nikipiga story na wadau mbalimbali walikuwa wanazungumza, bwana MC Gara B, unajua kazi zake anafanya vizuri, iko smart sana page zake.
Mm. Mm.
Unajua kazi ya UMC imekuja kuonekana kwamba ni kazi ya heshima, ni kazi ambayo mtu anaweza kaifanya na ikampa kitu kikubwa sana. Hivi karibuni, zamani watu walikuwa wanaona kama MC yani anafanya tu MC, yani kinachukuliwa kama kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini mpaka wewe umekuwa MC Gara B sasa hivi kwenye mitandao uko vizuri na nini. Huko nyuma ulikuwaga wapi na ulikuwaga unafanya nini?
Professionally mimi ni mwalimu na nimesoma chuo cha Morogoro pale nikihitimu diploma yangu ya ualimu.
Yes.
Lakini baadaye nikajiendeleza Open University, nikachukua degree yangu. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikifundisha. Nimekuwa nikifundisha, ni mwalimu wa shule ya sekondari.
Oh.
Yes, nimekuwa nikifundisha shule za sekondari, za serikali. Yes, mpaka baadaye nilivyo base kwenye UMC. Hivi unavyoona sasa hivi ni MC Gara B.
Safi sana. Na inaonekana kwamba yaani ma MC wengi sana wanatokea kwenye walimu. MC Pilipili naye alikuwaga mwalimu sijui wa chekechea, sijui wa msingi, lakini wewe pia umekuwa mwalimu. Na nini kilikuvutia uje kwenye UMC?
Well, kitu ambacho kimenivutia kwenye tasnia hii ya ushereheshaji, being master of ceremony,
Ndio.
ni kwamba nilikuwa napenda sana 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 kukaa mbele za watu na kuzungumza, kwa sababu huwaga naamini kwamba nina kitu cha kushare na watu.
Ndio. Ndio.
Nikikaa mbele ya watu sipoi, right? So UMC ikawa ni mojawapo. Nilikuwa napenda kuwa mtangazaji before. Ndo hata kuwa mwalimu pia ilikuwa ni rahisi kwa sababu bado nakaa mbele ya wanafunzi, naangalia darasa langu linachangamka.
Ndio.
Kwa hiyo UMC ni career ambayo nilikuwa nahitaji zaidi kwa sababu kuna kipindi nilikuwa tunaenda sana kwenye mashughuli nikiwa na mama yangu mzazi, ni mtu mashughuli sana, anachanga sana yule mwanamke.
Ndio.
So but then alikuwa anaenda kwenye mashughuli nikiangalia namwangalia MC anavyoanza mpaka anapomaliza. So nikaanza kutengeneza ile interest, yeah. Nikaanza kutengeneza ile interest ya kutaka kuwa mshereheshaji. Lakini ni kwamba nitaingiaje kwenye hii tasnia? Kwa hiyo nilikuwa naangalia mara nyingi kama kuna mapungufu na mazuri. Kwa hiyo naona kama kuna sehemu fulani hivi mimi naweza nikaboresha zaidi, ikaja kiutofauti zaidi.
Okay, safi sana. Na nimejaribu kufuatilia baadhi ya ma MC ambavyo wanasherehesha shughuli zao, ambavyo wanafanya shughuli zao, na kuna baadhi pia nimeshaenda shughuli zao vile ambavyo wanafanya.
Yeah.
Imeonekana kwamba yani wewe kwa mfano ukiwa una shughuli unaenda kuisherehesha ama ukiwa MC katika sehemu fulani, yani unafanya maandalizi makubwa, yani mpaka watu tunajua kabisa MC Gara B sasa hivi atakuwa sehemu fulani anafanya shughuli fulani. Yani kuna maandalizi fulani, kuna tension fulani hivi unakuwa unaifanya kwenye mitandao, kwenye nini. Labda ni kwa nini unafanya hivyo? Wapo ma MC wengi sana lakini yani wako tu kawaida, wanafanya tu simple sana kawaida.
Asante kwa hilo swali zuri. Unajua sasa hivi dunia imebadilika.
Yes.
Dunia imebadilika. Tupo kwenye utandawazi.
Ndio.
Na speaking of utandawazi, sasa hivi mambo ya Instagram, mambo ya social networks yanakopo yana nafasi kubwa sana.
Ndio.
Ndio maana mimi utanipata YouTube, utanipata Instagram, lakini lengo ni kwamba kuendana na dunia ya sasa, kuitangaza kazi yangu.
Mm. Mm.
Na nakuwa nafanya hivyo, hiyo attention nayoiweka, kwa mfano nakwambia leo na tonight's project.
Mm. Mm.
Ya, na mimi organize project, lakini utakuta MC mwingine anaita bwana leo na kimeo. Yes, unanielewa eh? Mtu anakwambia bwana mimi leo na kimeo, lakini mimi naita project kwa sababu tayari nimekwisha thamini kile kitu ambacho nakifanya.
Nakuelewa. Mm.
Mungu amenipa, amenijalia kipaji, lakini basi ni riski na kwenda kuipata pale kwenye kile kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo mimi naitaga ni project. Kwa hiyo naweka attention kwamba hey, leo nina project ya Judy, Judy's Night.
Mm. Yes. Yes.
Umeona eh? Kwa hiyo hata wageni waalikwa wanatambua kabisa leo ni siku ya Judy.
Mm. Mm. Mm.
Gara B anakwenda kuhost siku ya Judy.
Mm.
Lakini pia hiyo inatengeneza uaminifu kwa wateja.
Vizuri sana, na labda turudi sasa kwenye hichi kipaji ambacho unakifanya kwa sasa hivi cha UMC. Ni unafanya tu UMC ama kuna vitu vingine pia una deal navyo?
Kwa sasa kazi ya MC ni kazi ambayo naifanya kwa ukubwa wake.
Mm.
Najaribu kuinvest zaidi kwenye tasnia ya ushereheshaji.
Ndio.
Though mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara nyingine ambazo labda nafikiri sina sababu ya kuziweka hapa kwa sasa.
Mm. Ndio.
Lakini mjasiriamali, nimejiinvest na kupitia fani hii ya UMC na nimeweza kujitanua.
Ndio.
Labda wapi tukifika nitaweka kwamba nafanya kitu gani kizuri. Kwa sasa hivi naomba watu watambue tu kwamba MC Gara B, Gara what?
Mm.
Hichi ndicho ambacho nakifanya.
Safi sana. Kwa sasa hivi kuna mlipuko wa ma-MC bwana. Mimi nimeingia Instagram nimekuta ma-MC wengi sana. Huyu MC wa taifa, huyu sijui MC wa wapi, huyu MC wa wapi. Labda wewe kama MC unazungumziaje na uone kama hii inaweza ikawafanya wale wa MC ambayo mnaaminika sana, inaweza ikaondoa ile uaminifu, maana wamelipuka wengi, yani kila mmoja ana Instagram page yake, anajinadi kivyake. Labda unazungumziaje wewe?
Aisee, kumbe umeliona hilo.
Yeah.
Kikweli kuna mlipuko sana wa MC sasa hivi, wamelipuka sana. Lakini mimi ni kwa upande mmoja au mwingine nafurahi kwamba watu wameiona fursa.
Mm. Ndio.
Wewe mwanzoni ulisema kabisa kwamba before watu walikuwa wanaona UMC ni kama shughuli fulani tu ipite na nini, lakini sasa hivi watu wanaichukulia serious kidogo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi naona ni changamoto ambayo tumeleta, watu wameona kuna fursa kwenye hii kazi ambayo tunaifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu kizuri.
Mm. Mm.
Na nikwambie kitu kimoja ni kwamba sasa hivi mimi kila siku napokea request zisizopungua 10 za MC wapya.
Mm. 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 Mm.
Iwe kwenye Instagram DM kule, mtu anakupigia simu, mwingine anakuja WhatsApp ana namba yako tayari.
Mm. Ndio. Mm.
Watu wanaomba training, watu wanaomba kuna kuingia kwenye fani, wanaingiaje. Na hapo nikikwambia kuna hao watu, kuna watu ambao ni advocate, umeona mtu ni mwanasheria kabisa, kuna mtu ambaye ni daktari, umeona kuna mtu ambaye ni banker yuko ofisini kabisa, lakini sasa wanaona na wao wanaweza wakaingia kwenye hii tasnia.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Mm.
Sasa unaona kabisa kwamba ni jinsi gani tayari fani imeanza kuchukuliwa serious.
Mm.
Lakini sasa kwenye huo mlipuko
Mm.
ni kwamba unajua kwenye msafara wa mamba wanasema.
Kenge wamo.
Yes, sasa ndio kitu ambacho na kihofia.
Mm.
Kuna mwingine anataka ingie kwenye tasnia kwa sababu anaona Gara B labda ana maisha fulani hivi ambayo anaiendesha kulingana na hii fani yake, labda analisha familia, watoto wake wanasoma hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini sasa huyu anayekuja na hana ile passion, umeona anakuja mwisho siku watu wanaweza kumwamini alafu akaharibu, umeona Lakini mimi naamini siku zote kama ipo ipo, sawa Kama kuna ambao ni mamluki, of course watakuja watasema watakutana na za uso.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Umeona? Lakini sasa wanatakiwa wawe makini sana wanavyoingia, wasije kuharibu tasnia ambayo sisi tunajaribu kuitengenezea platform nzuri, ikapate kuheshimika, ikapate kuonekana na ile thamani, kuliko wao wanavyokuja sasa waje wakaharibu kitu ambacho sisi tunakijaribu kukipigania.
Mm. Mm. Safi sana. Nimeweza kuhudhuria katika sherehe mbalimbali na kuna baadhi ya sherehe yani mimi nikiendaga nasema hivi UMC Kichwani yani kweli kabisa hivi akili zake zipo kabisa ama ni vipi? Yani anakuwa yani sijui inakuwaje kwaje. Hebu tuambie, mtu kama akiwa anahitaji kuwa MC anatakiwa yani awe ana nini, ana vigezo gani? Maana kuna mtu mwingine ile tunajua kabisa yani sawa anajiita MC, lakini kuna vitu anaviongea yani anakuwa bored, yani anatufanya sisi tuboreke tufanye nini, lakini mimi ninavyojua MC anatakiwa afanye, sisi tunao mtazama wakati wote tu tuna furaha, tuna enjoy na vitu kama hivyo. Labda kwa experience yako ulionayo MC Gara B, unahisi kwamba MC yani hadi awe MC asimame mbele za watu hivi, tunajua kabisa huyu ni professional, anaipenda kazi yake, anafanya vizuri, anatakiwa aweje?
Una maswali mazuri sana Judy.
Yeah.
Kwanza nikurudishe nyuma, ulizungumzia swala la mlipuko wa MC, na hawa mara nyingi ndo wanakuja wanaharibu.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Unajua eh?
Mm.
Wanashindwa kufuata zile basics.
Yes.
Sawa eh? Mimi naamini kwenye kila kitu kinakuwa kina misingi yake ambayo unatakiwa uipitie ili kufanikisha lile jambo.
Mm. Mm.
So hata sisi kwetu, mimi nafanya maandalizi kabla nafanya shughuli nyingi sana.
Mm. Yeah.
Kwa mfano unakuta kuanzia Jumanne labda mpaka Jumapili una kazi siku zote hizi.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa eh?
Yes.
Na wote hao wanatakiwa uhudumie waridhike.
Mm. Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo nakuwa na maandalizi,
Mm.
Na maandalizi ambayo nayafanya makubwa zaidi nikikutana na wateja husika.
Eh. Mm.
Ma MC wengi wanakosea, akishalipwa advance anakutana na mteja siku ambayo anakwenda kumalizia ile hela.
Eh. Yes.
Ambayo labda ndio siku ambayo tutakutana ukumbini.
Mm.
Umeona eh? Ni kitu ambacho nakosea.
Ndio.
Sasa mimi huwa napataga time ya kukutana na wateja wangu kabla, sawa eh?
Mm. Mm.
Lengo ni kumjua yule mteja, sawa eh?
Mm.
Kuna ile kumjua hata kisaikolojia tu kwamba ni mtu wa aina gani, umeona eh?
Eh. Eh, apenda nini? Mm.
Yes, unajua unaweza unasherehesha shughuli ya mtu ambaye yeye yupo kind of cool person, sawa eh?
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Alafu wewe unafikiri labda ni mtu yule wa, umeona eh?
Hivi yani sana.
Lakini kuna mtu ambaye ile mtu ni wa amsha tu muda wote, alafu unampeleka in a corporate way.
Mm. Mm.
So kuna ile lazima nikutane na mteja nimfahamu, lakini pia hata yeye ndo atanipa picha hata ya nature ya audience ambayo nitakwenda kukutana nayo.
Mm. Yes.
Umeona eh? Tunafanya shughuli za watu wa status tofauti tofauti.
Mm.
Umeona eh? Kuna watu ambao ni corporate, very corporate, very corporate.
Yeah. Mm.
Unakutana nao ni tofauti na utakwenda kufanya shughuli ya watu wengine tu wa kawaida.
Mm. Eh.
Umeona eh?
Mm.
Wana testi zao. Kwa hiyo ile ukishawajua itakufanya urahisi zaidi wewe unapokwenda kufanya shughuli yao.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya maandalizi ambako ni kujua mteja wako, kujua na wateja wako.
Ndio.
Na bahati nzuri sisi kazi zetu, nitafanya send off ya Judith, lakini Judith amealika watu 300.
Mm. Mm. Ndio.
Of course nitafanya shughuli yako, lakini nakwenda kujiuza kwa watu 300.
Mm.
Umeona eh?
Yes, ndio.
Yes, sisi kujiuza kwetu yani una haja ya kujitangaza sana, kutumia nguvu nyingi. Ni vile ambavyo una deliver kazi yako.
Mm. Yeah.
Judith atafurahi, of course audience wale watafurahi, watu 300.
Mm.
Watu 300 pale pale kuna biharusi mtarajiwa, bwana harusi mtarajiwa. Kama sio basi ana ndugu yake, sawa eh?
Mm. Mm.
Au ana rafiki yake, atamrecommend bwana kuna Gara B nikutana naye.
Mm.
Yaani huyo ni moto.
Mm. Yes.
Why? Nafasi ni chache kwa Gara B. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu sana sana sana.
Mm. Mm. Asante. Lakini swali ambayo sisi tulikuwa tunakaa tunasema MC Gara B, kuna mtu anakuvalisha ama kuna sehemu unaenda kuchukua nguo au zile nguo za kwako au inakuwaje au unazitoa wapi? Maana yani uko very sana smart na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Watanzania tunatamani kujua unavalishwa na mtu ama duka, kuna duka unaenda unachukua unarudisha ama vipi yani?
Judy, nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kwanza unajua kuvaa ni sanaa kama ilivyo sanaa nyingine.
Eh, ndio.
Kama ulivyo mtangazaji wewe, this is it's an art.
Eh.
Mtu unaweza kuwa na nguo nyingi sana lakini ukashindwa tu jinsi ya kuzipangilia zile nguo.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa mimi nafurahi au namshukuru Mungu nina hiyo test ya kujua kwamba nikivaa vipi nitapendeza.
Ni kweli. Mm. Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Lakini pia shout out to my wife.
Mm.
Yeah, naye pia ana mchango mkubwa kunipangia nguo kwamba hii utaenda vizuri. Labda kama mimi bana hapa nitarekebisha kidogo au mimi naweza nikaandaa akasema no, hii toa hii weka hii.
Mm. Ndio. Yes.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo anafanya kazi nzuri pia.
Mm.
Ndio tena sasa hivi kwa sababu ya hiyo mimi nilianza UMC nikiwa na visuti vyangu si viwili, umeona eh?
Mm.
Lakini nikichanganya tu accessory pap, nikiweka tie nikaifanya hivi, umeona hii rangi nikaika hivi, unakuta kwamba inakaa vizuri.
Eh. Eh. Unapendeza. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna watu ambao wananishonea, yeah, Chidi Design, kuna Kitupe, Yes, wamekuwa wamenipa support kubwa sana, lakini pia ni kama kuinuana kwa sababu mimi ni kama nikivaa naonekana, kwa hiyo nakuwa namtangaza muhusika, umeona eh?
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa tunasapotiana kwenye hivyo. Gara B bwana, kuna style fulani au mimi naweza nikawa na idea, na mara nyingi ideas mwaga na mimi pia nina hizo idea za kuvaa, umeona eh?
Mm. Una idea sana. Mm.
Kwamba kama kuna zika chakacha casual casual, huwa namchorea kabisa, bwana, nataka kitu cha aina hii, umeona.
Mm. Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo anapita mule mule, umeona.
Ndio.
Kesho mtu atakipenda atakuja bwana, umeshona na nani?
Mm.
Of course nitamwambia ambaye amenishonea, lakini it was my idea anyway, umeona eh?
Eh. Mm.
So nina hiyo jinsi ya kuchagua nguo, jinsi ya kuvaa nguo, lakini mwisho siku ni kwamba sasa hivi naona watu wengine wana comment sana kwenye Instagram yangu, kwenye social networks, like nawafunika mabwana harusi, I don't know, nawapanga mabwana harusi, but hey, hii ni ofisi yangu unajua.
Mm. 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 Ndio. Eh, ndio. Mm. Mm. Upo kazini.
Mimi nipo kazini, siwezi nikuja ofisini niko rough. Kuna siku moja nikawatania kwamba sasa nitaanza kuvaa kanzu.
Raf raf sana. Mm.
Watu wakasupport sana, aisee, kweli tuvaa tu kanzu, hakuna namna.
Ah, ah, ndio.
Lakini mwisho siku siwezi kufanya hivyo.
Mm.
Hii ni ofisi yangu, ni kazi yangu. Kama wewe hapo umependeza vizuri, huwezi kuja kusema ah, bwana utamfunika mtu ambaye unamhoji.
Mm. Si, nime mm.
Ah, no.
Eh.
Lazima ujinafasi kwenye sehemu yako.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni nafasi nzuri, fursa nzuri kwa watu ambao wanaandaa shughuli zao wajipange pia.
Ndio. Mm.
Ni siku yao ambayo ni ya kipekee, kwa nini msijipange vizuri?
Mm.
Lakini bado nawakaribisha kwenye consultation, karibuni, ili tunaweza hata kuwapangia basi, eh?
Ah, kumbe hiyo pia unaweza kaifanya.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Mm.
Naweza nikakushauri, wengi nawashauri tu, umeona kama utavaa ukivaa hivi itakuwa vizuri, itakuwa vizuri, lakini itaanza kuwa charge so.
Eh. Mm. Alafu mabwana harusi ndo wanafeligi. Bibi harusi kapendeza, bwana harusi sasa.
Bwana harusi ndo ana free. Tena nyinyi utakuta kwenye send off, wewe unajikumbuka wewe tu gauni lako, nywele zako, makeup yako, alafu unamsahau mmeo atavaa vipi.
Eh. Eh, unapendeza makeup nini. Mm.
Anaibuka tu na kaunda suti yake hata sijui ilitokea wapi.
Wala mwisho wa siku anafunikwa na MC sasa.
Hatari sana. When I ask God what, you say gotta be. Gotta what?
Gotta be, gotta be,
Gotta what? When I say gotta be, you ask gotta what? Gotta be.
gotta what?
Gotta be.
Gotta what?
Yes, naitwa MC Gotta B. Nilikuwa na Judith Njole kwenye Gospel On Air. Keep it locked.
Yeah.